Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na kuna mkutano kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, siku ya jana nadhani kapteni aliweza kuletea taarifa hii aliposema kwamba jamani, watu wengi wanamshambulia kwelikweli kwamba kafanya surgery ya sura, kafanya surgery ya dimples, lakini yeye mwanadada Zari the Boss Lady akaamua kuelezea kwamba kusema kwamba jamani, ile sio surgery kama ambavyo watu wengi wanakuwa wanafikiria. Kwa maana hata Mange Kimambi ambaye yuko Marekani kule tunajua anajua kila kitu, ameumbuliwa na Zari the Boss Lady na kwa kumwambia kwamba ile sio surgery. Kwa maana yake ukiwa na dimples ni namna fulani hivi ambavyo inafanywa mpaka inakuja kuwa vile, lakini sio kwamba ni surgery labda mtu anatoa nyama, wanatoa nyama mpaka inatengeneza kinakuwa kishimo. Hapana. Kwa hiyo wanakuambia ile sio surgery. Zari the Boss Lady amekuja kuelezea kwamba naona watu wengi sana wakiwa wanasema kwamba oh, Zari amefanya surgery ya dimples, amefanya surgery ya dimples, lakini kitu ambacho si cha ukweli. Mange Kimambi atakuja aelezee kwa kina na kuhusiana na hilo swala, kwa sababu yeye ndio mjuzi wa mambo. Itabidi aingie deep, achimbe, akasome. Je, alichokisema Zari kwamba ile sio surgery ni ukweli au ameamua tu kutufunga kamba, anataka kuzibaziba tu, lakini ukweli ni kwamba ni surgery. Sasa Juma Lokole akaja akaposti video ya Zari
So let me educate some idiots, the Miss Busybodies. It wasn't surgery. I know the word surgery gives you so much power and you feel like we're talking about her and stuff. No. Okay? If it was dimple surgery, I would obviously have holes drilled in here. Okay, and they would be very visible. So this is a non-surgical procedure. I did not do it in Turkey. I did it in South Africa. And that is why eventually the dimples dissolve in your cheeks and you only see them when a person smiles like. Okay, so it is a non-surgical procedure. Takes about an hour to do in the comfort of your home, office, anywhere. Okay, there's no incisions. Otherwise you would see holes here. It's nothing like that. Okay? Okay, the missus know it all. You didn't. Now you know. There you go.
akasema kwamba haya jamani, kawajibu sasa mnaosema kwamba kafanya surgery. Haya wale wote waliopanda mabasi ya njano njooni mnisaidie taifa, mlisaidie taifa. Na hajataka kuongea Kiswahili kaniuzi mimi. Wasikwamba anasema msijali hajali, hata mkijali hajali, sio surgery. Mashavu yake yalipata ajali, yeye ni tajiri. Tanzania ati anasema msijali hajali, hata mkijali hajali, sio surgery. Mashavu yake yalipata ajali, yeye ni tajiri. Wasema kwamba jamani, nimecheka ni Watanzania. Wasema kiwigi kama mwanasheria wa mzee. Wanasema kwamba ndo afanye uso uwe na kona kona kama kona ya Nyang'oro. Wanasema kwamba na kiwigi chake kama bati la kibanda cha mihogo. Wanasema kwamba hizi sio zile kofia za mawakili. Sisi hatujasema amefanya surgery, tumeshangaa vile amekuwa na dimples ghafla. Mwezi wa 5 hakuwa hizo, lakini ghafla tunashangaa ana dimples wakati hakuwahi kuwepo nazo. Wasema Zari jamani, asa kwa nini hilo wigi hapo mbele kama mbuni? Anaongea yeye, aibu naona mimi. Wasema alafu Zari anachezea uhai wake, ngoja alimkute jambo, aache watoto wake wale wazuri. Yani sasa hivi yupo bize kujikatakata, kujitengeneza, sijui furaha yake ni nini kwanza. Wasema kwamba mashavu yashachuma kunde, akea atulie, kashazeeka huyu. Wasema kwamba du, ameamua kutufunga midomo sawa. Sasa mbona sura yake imekuwa kama afkeki ya 500? Kwa hiyo akafanya surgery ya kambo au? Wasema kwamba ati wenye anasema amefanya surgery ya dimples, nyie ni wajinga, amefanyia nyumbani tena huko South Africa. Wasema kwamba hili limama analitamani kweli kweli, lizuri. Mtu mzima akileja, ngoja kwanza tuna uzinduzi wa filamu Arusha. Asante sana. Na tuko busy na Wasafi Festival Irindi. Ngojea event ziishe, tutakuja tukwambie ukweli ni nini. Wasi kwamba nimeona kiwigi kama cha wanasheria. Wasi kwamba nasemaje? Hebu atuelekeze sie tufanye tupate hayo madimples bila surgery. Kama kweli hajafanya surgery basi atoe darasa watu tufanye na sisi pia tuwe na dimples.
Sasa kiwigi cha majaji amekitoa wapi mwanadada Zari? Ila huyu bibi ana services za mwili, yani kila siku akijisikia kutengeneza mwili wake anatengeneza. Sasa ndio wigi gani hilo jamani, kama la wale mawakili? Ila Juma unaelewa Kiingereza au ni mwenzangu na mimi tu Kiingereza kisha kutupita kushoto. Wasema natafuta mume wa kunioa. Okay, mimi ningelisaidia taifa. Sema anaongea haraka haraka. Wasema kwamba Zari the Boss Lady is a liar. Juma Lokole, hebu nenda na search for dimples plasty it's cosmetic surgery. Wasema kwamba du, kweli bana, kazi ipo, kazi ipo. Kwa hiyo anakataa hajafanya surgery. Kwa hiyo kafanya nini kwa mfano? Atuambie ni nini hicho. Wasema kwamba hicho ni kijuju hapo mbele. Ndio nimekubali dimples zimeonekana baada ya miaka kadhaa ya kuzaliwa, but ninachojiuliza why sura ipinde hivyo. Zari the Boss Lady, Mange Kimambi, njoo huku utuambie ukweli juu ya hizi dimples. Mbona sura imerefuka hivyo jamani? Huyu mwacheni jamani, ya kule maisha yake. Life too short. Wanasema kwamba he, kama sio huo mtandio nilijua ni vile wigi vya wanasheria. Wanasema kwamba jamani, leo Zari ametuamlia hata kuweka kaneno kamoja ka Kiswahili, na baki nimekondoa macho tu kama mjusi umebanwa na mlango. Wanasema kwamba huyo Olema wa Kimasai atulie kwanza, akadanganye Waganda wenzio. Must you call us idiot? Na tuko bize na maisha mengine huku Tanzania, mjinga mwenyewe. Kwamba akafanya surgery ya mwanya sasa yaishe, tumeshazoea, pesa sasa yanayo na kigi chake kama vile majaji, sijui hakimu watajijua wenyewe. Wasi kwamba du Tifa, Mama Tifa, we happy for you, tunafurahia kweli kweli. Kaongea kusudi kukomoa wewe Juma Lokole, maana hujui chochote na kazi yako ni umbea tu. Wasema kaongea kusudi Zari anajua kujiumba upya, yani ni kama gari inavyotakiwa, inavyokuwa na mwago wa oili na inaendelea na kazi. Ya, kuna hakimu anatafuta wigi lake aingie mahakamani, kumbe Zari kashalibeba yuko huku kutuchamba sie. Wanasema kwamba jamani, yani hatutendei haki kabisa kwa kweli, huu ni unyanyasaji. Ataongeaje Kiingereza mwanzo mwisho? Sijapenda Zari ulichokifanya, yani sijapenda kabisa. Wewe kwa nini unatufanyia hivyo? Wasema kwamba jamani, mbona kama vile mambo ni ya chukiao ndo haya sasa. Nasema kwamba Juma Lokole, wewe huwezi kuelewa nini anamaanisha, sisi tu ndo tunajua nini anamaanisha. Huyu dada ni moto kwelikweli, ana maisha mazuri, yuko safi. Wewe baki na chuki zako hizo, lakini yeye hana mbambamba. She's so good. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo kama ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.